Yes, karibu mwanamichezo. Ni mara baada ya Dar es Salaam Young Africa msimu wa 2022 2023 kufanya makubwa katika michuano ya kimataifa, kwa maana walicheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na wakaondoshwa kwa kanuni ambayo iliwapa ubingwa USM Alger, ambao walikubali kichapo cha goli 1 katika ardhi yao ya nyumbani baada ya Young Africa kupoteza kwa magoli 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Sasa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wametangaza timu bora ambazo zinawania kwamba Club of the Year, na Young Africans ni miongoni mwa timu 10 ambazo zimeteuliwa, ikiwa timu ya kwanza ni CR Belouizdad, USM Alger, ASEC Mimosas, Al Ahly ya Misri, Raja Casablanca, Wydad Athletic Club, Mamelodi Sundowns, Marumo Gallants, Esperance de Tunis na Young Africa. Hizo ndizo timu ambazo zimeteuliwa na CAF kwa ajili ya kugombea klabu bora ya Afrika. Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa amesema klabu ya Young Africa ndiyo timu pekee ya Tanzania na ni miongoni mwa klabu bora Afrika zinazogombea klabu bora ya Afrika kwa mwaka wa msimu wa 2022 2023. Young Africa waliocheza fainali ya kombe la shirikisho la Afrika ndio klabu pekee kutoka Tanzania na ukanda wa CECAFA kuwania Club of the Year. Sidhani kama kuna timu ama kuna mtu anashaka juu ya jambo hili. Kwa walichokifanya Young Africa msimu uliopita, wanastahili kuwemo humu. Nadhani hata Simba hawatosema, ila wakikaa peke yao watasema wanastahili mabwege wale, ila tutakoma. Hongera sana klabu ya marehemu baba yangu mzee Saidi Kazumari Mtipa. You deserve all this for you. You had a very good season 2022 2023. Ni Bin Kazumari Mtipa, Jemedari Saidi akimwaga maua kwa wananchi ambao wameteuliwa kuwania Club of the Year, timu bora barani Afrika kati ya timu 10 ambazo zimefanya ama zilikuwa na msimu bora kwa msimu 2022 2023. Simba haijawahi kuteuliwa hata mara moja katika historia ya soka lake, lakini leo hii Young Africa wamefanya makubwa licha ya kuwa msimu uliopita walipoteza kwa kanuni kombe la shirikisho barani Afrika. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.